Swala hili limekuwa kama na battleground nyingi. Kuna battleground za mahakamani, kuna battleground za majukwaa ya kisiasa. Wengine umetusikia tunaongea Mbozi, umetusikia tunaongea Rungwe, kina Lusako wako mahakamani. Yote ni katika jambo hili ambalo si la kawaida, kwa sababu mimi katika maisha yangu ya umri huu sijawahi kuona jambo la nchi ambalo limeleta vacuum, limeleta mjadala kwa muda mrefu kama hili, zaidi ya siku 60. Na kweli unasema kwamba mimi nimefuatilia hii kesi mpaka leo tuko hapa siku ya hukumu, lakini hata ukisikiliza hukumu ya mahakama unaona kabisa mahakama inakiri kwamba kuna vitu vina mapungufu ikiwemo ile sheria namba 5 ya mwaka 2017. Inaonekana wazi kwamba mahakama yenyewe ina wasiwasi baadhi ya vipengele kama hivyo kusema kwamba ni kweli sheria namba 5 2017 inasema so and so, lakini kwa hapa tunaona ikashughulikiwe, ikarekebishwe sheria, sio itekelezwe na mahakama, bali ikatekelezwe, ikarekebishwe bungeni au somewhere. Sasa hayo ni mapungufu, na kama navyosema wa mawakili wamesema kwamba na waleta maombi wamesema kwamba wanakwenda kukata rufaa, na sisi tunaunga mkono katika